Hii ni Wasafi Media kutoka mkoani Iringa na mimi ni Shalom Robati. Mkuu wa wilaya Mufindi Saadi Mtambule amewataka watendaji na wenyeviti wa mitaa kuzingatia kwa umakini mafunzo ya anwani ya makazi ili zoezi hilo liweze kufanyika kwa ufasaha zaidi. Saadi Mtambule ameyazungumza hayo wakati wa ufunguzi wa mafunzo ya siku moja kwa watendaji na wenyeviti hao, ambapo amesema kuwa zoezi la anwani ya makazi lina umuhimu mkubwa kwa sababu litasaidia kujua masuala mbalimbali yakiwemo masuala ya kiusalama.
Kwa hiyo zoezi hili ambalo linasimamiwa na serikali hii ya awamu ya sita ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ni zoezi muhimu kwetu kiuchumi, kiusalama na ustawi wa wananchi kwa ujumla. Kwa hiyo kutokana na umuhimu huo sasa, mimi niombe sisi wote ambao tuko hapa kwenye ukumbi huu, kwanza tufuatilie mafunzo haya kikamilifu.
Mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya mji wa Mafinga Happiness Liza amesema wametoa mafunzo hayo kwa watendaji na wenyeviti wa mitaa kwa sababu anwani za makazi zinarahisisha upatikanaji wa huduma.
Anwani za makazi zinawekwa nchini ili kurahisisha upatikanaji, utoaji na ufikishaji wa huduma. Mheshimiwa mgeni rasmi, sisi ni wauza duka wa Chama cha Mapinduzi, kwa hiyo tunatekeleza ahadi ambayo ni ilitolewa katika kampeni za mwaka wa uchaguzi mwaka 2020.
Nao baadhi ya watendaji wa mitaa na wenyeviti wanaeleza umuhimu wa anwani ya makazi katika maeneo yao.
Kwa sasa changamoto ambazo zipo, tunao wananchi walio wengi hawajulikani makazi yao walipo. Kwa hiyo itatusaidia sana wananchi kuwatambua mahali walipo.
Tumekuwa tuna matukio mengi kwenye makazi huko. Sasa namna ambavyo mwananchi anakupa taarifa kufika kwenye eneo lile na kuchukua muda mrefu, kwa sababu maelezo yake kutokana na ile tempa ya matukio inashindikana kufika eneo kwa urahisi.
Kwa mfumo wa anwani za makazi, manake tutakuwa na namba za nyumba, lakini pia tutakuwa na majina ya barabara ambayo yatatutambulisha kwamba mtu anapotaka kufika mahali anajua kwamba kuna jina, kuna namba ya nyumba, lakini pia kuna jina la mtaa au barabara, lakini pia kuna post code ambazo ni namba za utambulisho.